Litakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sawa, nenda tena Isaya 61:9.
Isaya 61:9 asema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Unajua hii ilikuwa haijawahi kutokea, ni harufu harufu tu ndio ilikuwa inaonekana, lakini uhalisia ulikuwa bado, kwa sababu zifuatazo: uzao uliokuwepo. Adamu wa kwanza alikuwa na uzao, lakini huo uzao uliingiliwa na nani? Na uzao huo uliingiliwa na kerubi katika Mwanzo ngapi? 3:1-6. Ushahidi ni Mwanzo 5:3 inasemaje? Adamu alizaa anayefanana naye, sio anayefanana naye.
Wanaofanana naye.
Ndio ushahidi. Ukatokea uzao wa nani tena? Uzao ambao ulikuja ukaonekana baada ya gharika ni wa nani? Uzao wa Nuhu. Haya, hiyo ni Mwanzo ngapi jamani? Mwanzo 9, si ndio? Ilileta ukurasa mpya, lakini rohoni kulikuwa bado kuna shida. Ndio maana Nuhu alilima mizabibu akaisha kufanya nini? Mwanzo ngapi hiyo? 9:22. Kwa hiyo ulevi ulikuwa wapi? Rohoni. Sawa jamani. Haya, huu nao uliingiliwa na nini? Huu uliingiliwa na ulevi na nini? Na laana. Salilaani mwenyewe na laana. Haya, kutokea kwa Nuhu akapatikana nani? Sawa, uzao wa Ibrahimu. Mwanzo 17:1 mpaka 8, tena kwa agano kubwa kabisa, sawa. Lakini uliingiliwa na nani? Sio Ishmaeli hapo Na ndiye aliyechukua vitu Sawa. Haya, maanake na dakika nyingi pale kulikuwa na uzao wa Isaka. Naona ni Mwanzo ngapi hiyo? 25, 26, 3 mpaka hiyo. Kaja uzao wa nani? Yakobo. Mwanzo 35:9 mpaka wapi? 15. Huu ndio umekuja ukaja mpaka Ufunuo wa Yohana, sawa? Tena huku mwisho kabisa Ufunuo wa Yohana 7:4, Ufunuo wa Yohana 21:10. Kwa hiyo ikaonekana mataifa kama vile hawana nini? Hawana nafasi. Ilionekana mataifa hawana nafasi.
Sasa akiba ya Mungu, akiba ya uzao wa Mungu ilikuwa Mathayo 21 ngapi? 43. Kwa hiyo wakati mwingine Waisraeli kumkataa Yesu ilitusaidie sasa. Mnakubali au mkubali?
Kweli tunakubali.
Kwa sababu kusingetokea gani? Ndio maana unaambiwa kila kitu kwa Mungu ufanye nini? Ushukuru. Ndio, shukuruni kwa kila jambo.
Kila jambo
Mpaka hapo umeona?
imekuwa.
Yaani Mungu alikuwa anaangalia tu hivi, lakini katika kitabu hiki kama ukikisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye series uone tena, aliweka kwa mabano kabisa, akaficha ili hilo taifa lisije likaangamizwa, kwa sababu wazungu walipohisi hicho, waliposoma Warumi 2:10 wakagundua kwamba ukifanya mema unaweza ukawa sawasawa na mtakatifu. Wakaamua kutumia nini? Kwa sababu Paulo alisema watakuwa matajiri kwa level ya nani? Ya Mungu. Wafilipi ngapi? 4:19.
19.
Wakasema basi ndio mlango wetu. Ila walikuwa wanaijua hii kwamba katika Hesabu 20 waliachwa moja kwa moja. Paulo akawafungulia nini? By the way, leo nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale sebuleni, ilikuwa saa 11 kasorobo. Mzungu mmoja akaja, yani giant. Umesikia? Akasema jana Bwana ulisema utawatangulia watoto wako, ndio nimekuja. Sasa hapo mimi nitaongeaje? Nimekusomea Zaburi 138 mstari wa ngapi? Unaweza kusema nakataa, naharibu. Unaweza kusema inabidi ufanye unyamaze. Kwa nafasi yangu inabidi nifanye ninyamaze. Kwa sababu wale watoto nilionao hapa nikiongea wananiona kama nyumba inayoungua. Unajua nyumba ambayo imekolea moto, unafanyaje? Hapo mimi ningeombaje? Na unajua kwa nini nimekumbushwa kulileta hapa? Unaelewa kwa nini?
Tuamke.
Yaani siwezi kufanya zaidi ya hapo. Kwa sababu nikifanya zaidi ya hapo nitaonekana napendelea. Siwezi nikafanya zaidi ya hapo. Nimekumbusha ili niongee kwamba jana kuna neno kama hili lilitoka na wameshaanza kulifanyia nini?
Kazi.
Kazi. Na niliwaambia hizi ni kompyuta hizi. Nikiongea hivi kuna kitabu jana tayari kiko New York, kiko wapi, kimeshaandikwa kwa ibada ya jana. Ndio hicho wako wanafanyia nini?
Kazi.
Kazi. Profesa hajanipa cha kwake, ila kule tayari wameshaanza kufanya nini?
Kuja. Kuja.
Kukifanyia kazi. Na Mungu akanionyesha hapa, unaona ile neno wanalifanyia kazi. Na mimi siwezi kwenda zaidi ya hapo. Unakumbuka yule mama alileta limbuka hapa? Kwa nafasi yangu ninapokea na kuweka kwenye kikapu. Siwezi kuongea zaidi ya pale. Tena nambariki. Nikitegemea glory na yeye afanye hivyo. Lakini hawezi kufanya hivyo sasa. Yeye anaangalia biashara zake. Ni sawa sasa? Wawahi.
Acha kuharibu akili za watu. Wewe umetumalizia kazi. Kazi zetu umeziharibu zote. Kwani unaharibu kazi zetu? Biashara yetu imekufa, taifa zima umeliharibu. Hawana akili sasa hivi. Wanyonge wawe na akili.
Waambie wasikie bwana, labda wataamka. Wakiambiwa na pepo ndio wanaelewa, ila wakiambiwa na Mungu. Kwa sasa Mungu inabidi atumie kila njia sasa. Hata nafanyaje? Kwa sababu hujawahi kuona pepo likiinuka, sikio lote huku. Macho yote kwenye pepo, huku mnatoka moja kwa jamani. Kwani kumekuwaje? Hebu niambie, what is the problem? Tell me. What kind of drink do you drink every day? Eh? Shika neno. Turudi kwenye somo. Haya. Kwa hiyo sasa umekuja uzao wa Mungu Baba. Hebu nisomee tena mzee wa toba Daniel 2:44. Daniel 2:44.
Nasoma Daniel 2:44. Nasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
Hebu niwaulize, kwa nini mnaitwa wafalme? Kwa nini? Wakorinto wa kwanza 15:24 inasema Mungu amerejeshewa nini? Ndani kuna akina nani? Wewe ulikuwa unafikiri hilo neno limetokea wapi? Kwa sababu unapokuwa unakula vizuri, eh? Una gari nzuri, una ndege yako, una mgodi wako, una shamba lako kubwa, wewe sio mfalme? Ndio maana Ibrahimu aliambiwa wafalme watatoka wapi? Kwenye kiuno chako, kumaanisha wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, nyie ni nani? Ni wafalme. Ndio maana Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Mungu amerejeshewa nini? Ni nyie. Au mlikuwa nafikiri hewa? Sio hewa, ni nyie. Yeah. Ila sasa lazima uchukue hatua jamani. Yaani kuna kitu tu ufanye. Nimetoa mfano mmoja nikasema, mama anayenyonyesha mtoto anapomwambia mwanae hebu na mimi ninyonye, hivyo ana shida ya ile nyonyo, si ya kwake mwenyewe, ila tu nilisema anataka aone nini, kama amezaa mtoto mkarimu au mchoyo basi. Kwa hiyo hata Mungu anapotaka uchukue hatua ya kufanya kitu ni kwa sababu tu anataka aone moyo wako ulivyo, sio kwamba anahitaji, eh? Sio kwamba anahitaji, ila tu anataka, kwa sababu amesema hivyo katika Zaburi ya 50. Jana kuna neno nilitamka kubwa, aliyejenga madhabahu ni maagano 7 tu. Jana kuna neno nilitamka kubwa sana, ni huyu tu ndiye alijenga madhabahu. Kwa hiyo alichukua peke yake, nyie wote mkamwangalia. Sasa mlitaka nimkemee? Eh? Mlitaka nimkemee? Salielewa? Akachukua hatua. Katika hilo amekosea. Wewe ulikuwa huna hata 500. Hivi wakati anajenga madhabahu huko mfukoni hata 200 ulikuwa huna? Eh? Eh?
Ilitokeaje? Jamani, mumrudishie hizo noti, sawa?